Hello guys, how are you? I hope wote mko njema and maisha yanaendelea na mishe zinasonga. So back again, series yetu ni backtesting hadi ushindi, na dhumuni kubwa ni kuhakikisha kwamba tunapata ujasiri wa kuingia sokoni na tunapata uhakika wa nini exactly tunataka kwenye soko, kuanzia risk ambayo tunapanga kuichukua kabla ya entry, viashiria ambavyo tutaviangalia kwenye soko ili kupata confirmation kwamba tunaingia kuuza au kununua, na hata sehemu ambapo tunatakiwa kutoka kwenye soko au risk reward ngapi ambayo tunaitaka ambayo tunaitaka kwenye soko. So tutaanza na recap ya Bible verse. Bible verse ambayo tutafanyia recap ni Methali 13, I mean Methali 16 mstari ule wa 3. Huu mstari unasemaje? Unasema kwamba mkabidhi Bwana lolote ufanyalo, nayo mipango yako itafanikiwa. Hapa kuna kitu kinaitwa mkabidhi, mtu ambaye unamkabidhi Bwana, na kitendo ambacho ni lolote unalofanya. Hichi ni kitendo ambacho unakifanya. Na alafu kupitia hivi vitu mipango yako itafanikiwa. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa mkabidhi. Tukisema mkabidhi, hii kitu ina maana kwamba unahusisha mtu mwingine au ni kitu kinachofanyika baina ya watu wawili. For instance, kuna kamsema ambako kako famous kidogo, nimekukabidhi moyo wangu. Hii inakuwa kwenye mahusiano kwamba unamwambia either pisi yako kwamba unamkabidhi moyo wake, I mean unamkabidhi moyo wako ili yeye aulinde. So katika kumkabidhi, you are expecting something in return, naye aonyeshe umuhimu wa wewe kumkabidhi ule moyo wako, which means kuna vitendo ambavyo atavifanya wewe uone kwamba okay, kweli amepokea moyo wangu katika namna ambayo anauthamini, anauvalue. Lakini katika mimi kunifanyia zile vitu ambavyo itaonyesha kwamba ana value mimi kumkabidhi moyo wangu, na yeye kuna vitu atataka kwangu pia. I guess unapata picha hapo. So the same scenario tukihamisha huku kwenye Biblia kwamba kumkabidhi Bwana, you're giving him, kwamba ukiwa na matarajio au expectations kwamba nikimpa atathamini kile kitu au vile vitendo ambavyo nimemkabidhi au kile kitu ambacho nakifanya nimemkabidhi, either biashara yangu ya forex nikimkabidhi, naamini kwamba ataishikilia, ataithamini na ataifanyia baraka. Lakini hapo hapo na yeye ana expect kitu kwangu. Ni mahusiano hayo ya watu wawili. Sijui unapata picha. So kama Bwana ana maagizo au mafundisho au maelekezo ya namna gani tutakuwa na mahusiano yenye kuelekea direction ambayo ina make sense, na hiyo direction wote tunatakiwa tuwajibike ili tupate lengo kuu. Lengo kuu Ni kuwa mtiifu kwa huyu mtu ambaye unamkabidhi, kwa Bwana huyu ambaye unamkabidhi lolote ufanyalo. Wewe unatakiwa uwe mtiifu pia kwake, unatakiwa umuheshimu yeye, pia anatakiwa ku value kile kitu. Kwa kawaida yeye Mungu tayari anatuvalue since ame fanya maamuzi magumu ya kumtoa mwanaye wa pekee afe kwa ajili yetu sisi. So huo ni upendo, hiyo ni heshima, hiyo ni thamani, kukuthamini wewe. Hiyo, yani it's more than love. I guess unapata picha. So katika yeye kufanya hivyo, naye ana expect your heart, ana expect your obedience, ana expect your trust, ana expect your ways of life zi align na neno lake. So tunapomkabidhi, tusimkabidhi tu kusema kwamba mimi nakupa hii kitu au mimi nakupa biashara yangu ya forex nikiamini kwamba utafanya mipango yangu ifanikiwe without you doing nothing. So you have to do something ambayo itaonyesha tupo njia moja, tunaongea lugha moja. Okay. Lolote ufanyalo, kazi yako labda au kile ambacho unatamani kukifanikisha, tuseme kazi yako. Na sisi kazi yetu ni nini? Ni forex trading. Hapa ndo lolote ufanyalo, sisi ni kazi yetu ya forex, ndio lolote tufanyalo. Alafu anasema nayo mipango yako itafanikiwa. Mipango na hii si inajielezea kwa sisi ambao tunafanya forex. Mipango ni ile routine, ni ile strategy, ni ile methodology ambayo tunatumia kuingia sokoni, ni ile hali ya kuji neutralize au kujimonitor au kuhakikisha kwamba emotions hazikusukumi kuchukua maamuzi. So kuna vitu ambavyo navipanga au kuna structure ya sheria ambazo nazipanga ambazo zitakuongoza wewe kuchukua maamuzi ambayo yatakuepusha na maamuzi ya kiwaki. So mipango ni your rules in general. Okay. So hii mipango Mungu atadili nayo pale utakaporuhusu mahusiano yako wewe na Mungu ya make sense. How do they make sense? Haina tofauti na mahusiano kati ya wewe na pisi yako. I don't mean pisi kama pisi, pisi ambayo una mipango nayo maisha. Kama uko na mwanamke au kama mwanamke yuko na mwanaume ambaye anaamini kwamba huyu ndio mtu wangu wa maisha, sidhani kama atafanya maamuzi au vitendo ambavyo vitaleta dosari kwenye yale mahusiano. Mfano, hato cheat, hato jibu majibu ya kidharau, kuna heshima itakuwepo humo ndani, kuna hali ya tafuta namna ya kualign na maono au ndoto ambazo mmoja wenu au mwenza wako atakuwa nayo, au hata kusupport kile kitu ambacho mwenzako Kipambania kwenye maisha. So tukirudi upande wetu sisi sasa, as in huyu ambaye tunamkabidhi vitu, kazi ambayo tunaifanya, it means lazima tuhakikishe kwamba tunaheshimu maagizo yake na vile vitu ambavyo anatamani au anataka au anatuagiza tuvifanye. Tunatakiwa tuangalie namna gani ya kudhihirisha upendo wetu na yeye ili maisha yetu yamtukuze yeye, tuseme kwamba kila tunachokifanya kiweze kuonyesha kwamba tuna align na direction ambayo Bwana Yesu anataka twende. So it's a two-way relationship. It's not a one-sided relationship. One-sided relationship, mmoja ndo anaweka juhudi, mmoja ndo anawajibika, mmoja amebweteka, hafanyi chochote, akitegemea mwenzake atafanya vya kwake na atamfanyia yeye pia vile ambavyo anatakiwa kufanya yeye, which means mahusiano yatakufa. I guess hapo unapata picha, na hiki ndio kitu ambacho tumepata kupitia Biblia ambayo ni Methali 16 mstari wa 3. Unaweza ukaendelea kusoma kwa muda wako ili kupata clarity zaidi. Kitu muhimu sana ambacho natamani wote tukiweke akilini na tukifuate na tufanyishe akili yetu mazoezi kizoee kukiona kwenye soko ni namna soko linavyo react kwenye hizi time frame au kwenye hizi session, as in 4 hour candle in relation to trading session. Na trading session ambayo tuko nazo ni hizi hapa. Kuna Asian session ambayo kwa sisi Asian session haituhusu. Alafu kuna pre-London. Hii ni kabla London haijafunguka. Kwa sisi ni saa 12 asubuhi mpaka saa 4. Hapo kunakuwa kuna mazingira ya kutupa viashiria kwamba soko linataka kwenda wapi. Kwa tunasubiria tu soko lituambie kutokana na reaction. Saa 4 ndio muda ambao una probability ya sisi kupata move au entry. So kuna candle inayotengenezwa hapa ya 4 hour ambayo itakuwa na movement kubwa kidogo, which means tutapata entry. So hii ni time muhimu sana, saa 4 mpaka saa 8 hapo London Open. Muda mwingine ni saa 8 hadi saa 12 jioni. Hii ni New York Open. Na New York Open huwa ina open wakati London tayari inaendelea, which means kuna kuwa na mjumuiko wa session mbili au tunaita overlap. Hii ni sehemu ambayo kunakuwa na movement kubwa zaidi kuliko muda wowote. Kwa nini? Kwa sababu liquidity inakuwa kubwa au idadi ya watu ambao wana trade ni wengi, so mzunguko wa kibunda unakuwa ni mkubwa. Saa 12 mpaka saa 4, hii ni mchana wa New York, na mara nyingi hapa watu wanakuwa wanafunga entry zao kuanzia saa moja moja huko mpaka saa 4, entry zote zinakuwa zishafungwa.
na movement zinakuwa sio kivile, zinakuwa ndogo sana. Na huu muda hatudili nao sisi, saa 4 mpaka saa 8 we don't deal with this, au tunaita a dead zone. Kwa nini dead zone? Kwa sababu movement zinakuwa ndogo, alafu spread inakuwa kubwa sana, kwa sababu watu ni wachache, yani mzunguko wa hela unakuwa mdogo. Natamani sana ukae chini uangalie vizuri soko linavyo react kwenye hizi time session ili uzoeshe akili yako, maana Forex ni kitendo cha kuhakikisha akili yako inakuwa katika structure nzuri ambayo itakuwa inaendana na muda mzuri wa kuingia sokoni. Okay. Kitu kingine cha msingi ni kuepukana kabisa na Asian session. Yaani Asian session ione kama adui wako, yani don't trade this session. Na execution yako ni London au New York. Hizi ndio session mbili pekee tutakazo focus nazo na tutaweka nguvu nyingi sana hapa. Briefly, checklist yetu ni hii, ni kwa ajili ya scalping. Scalping ni ile muda mchache sana unaingia sokoni na kusepa. 4 hour tunaangalia optimal trade entry ikiguswa au support resistance level ikiguswa. Baada ya hapo price tunaangalia pia optimal trade entry ambayo itatengenezwa kwenye 30 minutes za kuangalia in related to ile 4 hour optimal trade entry ambayo inatengenezwa au resistance support level. Kwa tutaangalia kwa ukaribu hizi level na kuzimark tukiangalia au kusubiria reaction ya price au price kuelekea hii sehemu. Either way, tunazimark hizi ili kujua tu mwenendo wa soko na direction ya soko ambayo tuta trade kwa huo muda kulingana na soko litakavyotupa opportunity. So baada ya kumark hii 30 minutes optimal trade entry ama support au resistance level, tunaenda kwenye 3 minutes kuangalia reaction ya price pale inapogusa hizi key levels au points of interest kwenye 30 minutes ama 4 hour. Na reaction ambayo tunataka kuiona kwenye 3 minutes ni a break of structure. Hii break of structure inaweza kuwa ni market structure shift break au market structure continuation break, na itatakiwa iundane, yani movement ambayo inaenda ku break hii structure level as in swing high ama swing low, inatakiwa iambatane na displacement kubwa au big candle move. Wengine wanasema hawa ndo smart money yani wameingia sokoni. So tunatakiwa tuangalie namna gani watatupa opportunity ili tuweze kuingia nao, twende nao, tutoke katikati ya safari, tuache waendelee na safari yao. Fibonacci retracement tool ndio tool ambayo tutaitumia ambayo itatupa hii optimal trade entry. Kwa kawaida tutakavyofanya, once the 3 minutes market structure shift au market structure continuation is confirmed with displacement, we use the Fibonacci tool to isolate the exact entry point. Kwa tutaweza kuchambua soko na kupata a very precise entry level kupitia hii Fibonacci tool price itakapokuwa ikiretrace au iki pull back ili kutengeneza expansion leg nyingine.
So anchor point ndo hizo swing points mbili. So tutachora Fibonacci kuanzia swing high itakayotengenezwa kwenye hii 3 minutes chart mpaka kwenye swing lower itakayotengenezwa, lakini hizi movement ambazo zitatengeneza market structure shift au market structure continuation, lazima tuone displacement ama big candle move ama an impulse movement au movement ya kulipuka. Whoop. I guess unapata picha halisi ambayo nataka kukuelezea. Then optimal trade entry, we are looking exclusively at the 61.8 to 79.6 retracement zone. So kupitia hii Fibonacci retracement tool, tutakapochora kutoka kwenye swing high kwenda kwenye swing low, hizi level za 61.8 na katikati ya 61.8 na 79.6 ndipo tutakapoingia. Yani price ikigusa tu hapa, ina maana tunaenda na kijiji, lakini katika price inavyozunguka zunguka tunahitaji uvumilivu au patience. Kwa nini? Kwa sababu soko saa zingine linachukua muda mrefu mpaka kufika kwenye hizi levels za OTE au optimal trade entry. So ikifika tu hapa ndo tunaweka entry yetu kwenye hizi level na kusubiria trade yetu iende itakapoenda. So kwa hii retracement tu tunaweza tukasema ni swing high. Kwa mfano price ilikuwa inashuka chini, so hii ni market structure continuation level, hii ni market structure continuation level ambayo price ime break. Price iki break, tunatakiwa tuchore retracement, Fibonacci retracement kuanzia hapa mpaka hapa pullback inapoanzia, tuki expect price ije kwenye 61, 61.8, 79.6. So hii ndio level ambayo tunatarajia price ifike, na ikifika hii level ina maana tunapata entry, tunaenda na kijiji. The same way kwa hii level nyingine ambayo ni market structure continuation level, price imevunja, tunachora tena Fibonacci tool yetu ambayo itaanzia hapa mpaka hapa, na tukisubiria price ije kwenye nini? Kwenye optimal trade entry level. Optimal trade entry level yetu sisi ni labda hii hapa, maana hapa retracement imeanzia hapa ikaja hapa retracement to Fibonacci. Kwa hiyo tunategemea price icheze cheze iende, lakini iguse hapa, na itakapogusa hapa ndipo tutafanyaje? Tutaingia na kuacha trade play out vile itakavyotaka. It's not 100% sure kwamba ita react hivyo, lakini probability kubwa sana waga inatokea katika namna hiyo. So kwa summary tuseme hapa kuna kitu kinaitwa 4 hour chart.
For our chart tunasema kama vile vilivyosema tu, labda tumeona market structure shift, price ikicheza cheza hapa, kwa tutapima hapa na hapa, labda Fibonacci yetu itakuwa hapa. Hii ndo OTE. 30 minutes. The same way tutaongelea kuanzia hii sehemu labda hapa optimal trade entry ilipo chorewa, maybe tunaweza tukapata ka structure ndani ya structure. So hapa price imevunja. Baada ya kuvunja hii price, tuseme hivi, baada ya kuvunja hii price, price ikarudi mpaka hapa. Hii ni optimal trade ya 30 minutes labda ya mwanzoni imechukuliwa. Baada ya kuvunja hii level tena itatengeneza structure nyingine, price labda itagusa tena, itachukua optimal trade entry nyingine. Hapa tunasubiria tena price ifanyaje, irudi kwenye optimal trade entry. Kwa tutachora kuanzia hapa, hii ndio level ya kwanza na hii ndio level ya pili, ambapo price sasa hivi tunaona labda ipo kwenye optimal trade entry. So kupitia hii optimal trade entry kwenye 3 minutes hapa tunasubiria tuone nini reaction. Na huku juu kumbuka kuna nini? Kuna OTE ya 4 hour ambayo labda price itarudi au itaendeleza hii movement ya kwenda juu mpaka kufikia 4 hour optimal trade entry, au i react tu iendelee na movement kwenda chini. Zote ni probability. Tunachofanya sisi ni kusubiria soko liseme linachotaka kufanya, lakini kupitia hii reaction, I mean hii level ambayo price ipo labda kwenye 30 minutes OTE ambayo ndo 30 minutes OTE. So kupitia reaction ya hapa, kiashiria chochote ambacho kituambia kwamba hii 30 minutes optimal trade entry ina nguvu ya kurudisha price chini ni tukiona a big move kuelekea chini ambayo itavunja hii swing lower, ambayo hii tutaita market structure shift, na pullback yetu ndio itaenda kwenye nini? Kwenye optimal trade entry ya 3 minutes, ambayo hii ndio itakuwa entry. Kwa hapa ikishakuja mpaka hapa juu, ina maana tutaingia, tutakimbia. Hapa ndo smart money wanaingia nao. Kwa which means smart money wakiingia na sisi tunataka kuingia nao, tutaenda nao mpaka watakapotaka kwenda huko. Sisi tunaweza tukatokea tu hapa, labda hapa itakuwa ni 2R au 3R. Ningesema 2R na maana kwamba return ya trade yetu ni mara mbili ya kile kitu ambacho tumepanga kupoteza au tumepanga kuwekeza au tumepanga kukirisk. Nikisema 3R na maana ni mara tatu ya investment ambayo tumetaka kuiweka kwenye trade husika au risk ambayo tumepanga kuirisk kwenye trade husika. So vijana wangu, kuna kitu kingine kinaitwa volume profile. Hii volume profile is not that necessary, lakini inasaidia kuongeza confirmation kuwa na nguvu zaidi au kuongeza probability ya entry, kwa sababu tunapoona kitu kama hiki hapa, inaitwa POC, inaitwa POC, inaitwa POC, na kwenye hizi levels ambazo kuna hizi POC, POC au point of control, hapa inaonyesha kwamba kuna nguvu au kuna opportunities nyingi ambazo zipo au kuna a strong rejection ya price kuelekea sehemu ambayo inataka kwenda. So price ikija hapa, kama hapo ilivyokuja, imekuja hapa ikareact ikaenda chini, boof. Au hapa imekuja imetengeneza resistance, kuna ka fair value gap hapa, kuna fair value gap lingine hapa, alafu kuna reaction ya kwenda juu. Yeah, hapa tena kuna hii POC imetengeneza resistance, na hizi unapata picha hii POC. So POC jumlishia optimal trade entry, I say hiyo ni kitu cha kukimbiza, yani usijiwaze mara mbili. Anyways, kumaster time frames inahitaji uvumilivu na nidhamu ya hali ya juu kubwa sana. Hapo kwenye comment unaweza ukaandika maswali yako, suggestions, au kaonyesha upendo, chochote ambacho unajisikia kuandika, ili niweze kupata mwanga wa namna gani hizi pindi nazotengeneza zina mchango gani kwenu, na pia natamani watu wengi waweze kupata kuona hichi kitu, maana ni kitu cha muhimu sana kukijua au kupata mwanga au kupata njia ya kufanya mazoezi kukizoea. Cha mwisho nachopenda kusema ni always protect your capital. Mtaji wako ndo moyo wako, ndo kitu kitakachofanya uweze kuwepo kwenye soko na kuparticipate kila siku. Utapochezea huu mtaji, na maana you're playing around with your business au heshimu biashara yako. Manage risk like your life depends on it. Risk ni kitu ambacho nahisi ndo kitu pekee ambacho trader anatakiwa kuwa nacho makini sana, yani ndo kazi yako. Managing risk, that's your main work. Usiangalie faida unapataje, hakikisha unaangalia process yako unaifuata kama ilivyo na kumanage risk au kuminimize risk wakati trade inaendelea. Thank you guys. Twende moja kwa moja kwenye soko ili tuweze kupata mwanga wa namna gani the entire strategy ina play out kwenye soko kama soko. So hii ni time frame ya masaa 4, yani a 4 hour time frame chart, na hii chart ndio our higher time frame na itatupa bias, our daily bias, tujua kwamba tuna focus na kutafuta trade za aina gani. So tunaona kama kawaida, hii ni mwendelezo wa reaction ya price au price action ya tarehe 2. So hii hapa ni market structure shift Na kupitia market structure shift tunaona price iki react kutaka kwenda kwenye optimal trade entry, na optimal trade entry yetu tunaichora kupitia hii Fibonacci tool, na unaona hizi candle mbili hizi ndo tunaita displacement movement ya ghafla iliyoendea au iliyopelekea kuvunja hii swing ya nyuma. So this is a market structure shift ambayo tutaichorea hii kitu inaitwa Fibonacci, na kupitia hii Fibonacci tutapata optimal trade entry level ambayo tulivyosema ni kuanzia 61.8 ambayo ndo hii hapa mpaka 79.6, which is approximately 80. So baada ya kuchora hivi, tunafuta hii Fibonacci tool yetu na kwenda kwenye 50 minutes. Lakini pia kuna fair value gap hapa. Hii fair value gap huwaga ina nguvu ya kuzuia price kwenda chini, so hii tutaichora level hivyo. Sasa tuenda kwenye 30 minutes. Haya, kwenye 30 minutes tunaona hii movement ambayo kuanzia tulipoanzia kupata market structure shift ya wow, ule mguu ambao umetengeneza market structure shift ndio tutaukagua sasa. Tutaukagua ili kuona namna gani price ime play out kwenye 30 minutes na tuweze kupata namna sahihi tutaingia sokoni. Okay. So mguu uliotengeneza market structure shift umeanzia hapa. So kumeonekana kwamba price imeweza kupanda juu, inashuka, kapanda, inashuka, ikapiga pullback yake ya kutosha hapa. Naangalia, je, kuna candle ambayo imevunja hii level? Tunaona hizi ndo candle ambazo zimeweza kuvunja hii level hapa, na baada ya kuvunja hii level ikatengeneza pullback. Hii pullback ikareact kutokea kwenye fair value gap na hii resistance hapa na hii fair value gap ikareact kwenda juu. Je, hii level ilivunjwa? Ndiyo, ilivunjwa na hii candle ambayo imeenda kwa nguvu, displacement candle, fair value gap ya kutosha. So hii candle ndo candle ambayo imevunja hii structure na price imerudi kwenye fair value gap na ikareact pia ikavunja hii level ya swing ya nyuma yake hii hapa. Baada ya kuvunja hii level tunasubiria pullback, na hii ndio pullback ambayo imetengenezwa. So hii pullback ya hapa haijavunjwa bado huku juu, na hii ya chini haijavunjwa. So tunategemea kupata optimal trade entry ya 30 minutes kupitia hii movement kubwa ambayo ndo displacement.
So tutatumia Fibonacci tool yetu ili kuchora optimal trade entry. Sawa, okay. Fibonacci yetu ni kuanzia 61.8 mpaka 79.6. Ili kupata mwanga zaidi tutatumia no. Tutaziongeza hizi ili tuone price ikireact kwenye hizi key levels ambazo tumezichora. Okay. So far tunaona price ipo kwenye reaction ya hii optimal trade entry ya 30 minutes. Tukirudi nyuma tunakutana na hii swing lower hii hapa, hii ndio swing low. Tumeona price ikivunja hii level kwenda kwenye hii optimal trade entry. Baada ya kuvunja tunakuwa na hizi swing mbili, swing ya hapa na swing ya huku juu. So we are expecting for a retracement mpaka kwenye optimal trade entry na kuona namna price ita react. Lakini kwenye 30 minutes tuna hii level ya fair value gap ambayo imekuwa ikiheshimiwa mara kadhaa. Ya kwanza imerudi, ya pili imekuwa rejected, ya tatu imekuwa rejected. So tutakachofanya sasa hivi ni kupima kuanzia hapa hii swing high mpaka hapa swing low, kujua optimal trade entry ambayo tutasikilizia price iguse. So okay. 61.8 ndio hii hapa na 80 ndio hii hapo. Hii ni 61.8, hii ni 80. So hii ndio level ambayo tunasubiria price iguse, lakini ingigusa tunaangalia kwenye 3 minutes kama itatupa market structure shift na kama itakuwa ni ndani ya muda wetu rafiki wa kutrade ambao ni kuanzia saa 4. Saa 4 ni saa 2 ya London. Saa 2 ya London, kwa mazingira ya hapa ndio tunategemea tupate hiyo reaction ya price. Anyways, let's play it out tuone vile itakavyo tuonyesha. Hii ndio key level yetu sisi, hii hapa.
Okay, hapa price tunaona imegusa hii level. Baada ya kugusa hii level, tunachofanya sisi ni kuja tu kwenye 3 minutes na kutafuta reaction ya price itakayotupa market structure shift. Okay. Kwa hapa tunaona hii ndiyo swing ambayo probably ni sehemu ya kuiangalia kwa karibu kuona namna price ita react itakapovunja hii level na kupima optimal trade entry. So tunasubiri candle ivunje chini ya hapa. Sasa hapa tumetengeneza swing nyingine, so tunapanda nayo hapa. This is our market structure shift. So we are expecting price ije kuvunja hapa ndo tupate mazingira ya kuingia. Imetengenezwa nyingine. Hii ndio market structure shift level. Haya, sasa hapa tumepata market structure shift. So tutaanza kuitathmini price tangia ilipoanzia kwenye hii swing, imeenda juu, baada ya kwenda juu ikaja chini, baada ya kuja chini ikatengeneza a swing high. Hii ni swing high hapa. So kupitia hii swing high tuna expect price irudi mpaka optimal trade entry. Sasa hatuna uhakika, lakini so far hii candle inaonyesha kama kurudi juu. Kama ikirudi mpaka optimal trade entry, it means kwamba hii ndio level ambayo swing yetu lower imetengenezwa ya kupimia Fibonacci retracement, which means tutakuwa tumepatia hii Fibonacci. Either way, kama sio, ina maana itaendelea kutengeneza mazingira ya kutengeneza swing low. Swing high tushaipata hapa, tunatafuta tu swing low sisi. Haya, so just in case tutaipa tulisema swing low yetu ni hii hapa. Kwa nini? Kwa sababu hapa ndo tumepata swing high, three candle swing, three candle move, three candle pattern, ambayo optimal trade entry yetu hapa ni hii 61.8 mpaka 80. So means entry yetu ni hapa mpaka hapa. Hizi ni pips 8. Okay. So hapa tunachokifanya ni kuweka hii kama kisaidizi, yani kisaidizi cha kutuonyesha kwamba stop loss yetu itakuwa wapi. Alafu entry yetu ndo hii hapa.
Alafu take profit yetu tutatumia hii, ngoja tuiache kwanza hapa kwa sababu hatuja confirm swing lower, so tutatumia Fibonacci nyingine kupimia risk reward yetu. So 1 ratio 3 ndo hii hapa. Hapa tutaweka limit order. Hii ni sell limit. Tutaacha kwanza price hii ifanye inachofanya. So it means hii sio swing lower. Swing low yetu ni hii hapa. Hii ndio swing low yetu. Ingawa tumeweka limit order huku, sell limit order ambayo ni tumeweka lot size ya 0.65 sell limit, stop loss iko juu hapa, so stop loss inakaa pale pale, lakini entry yetu inakuwa kwenye 61.8. Hii ndio entry. Na kupitia hii entry hapa ina maana hii ndio itakuwa Okay, hapa ina maana kwamba hii ndio itakuwa take profit yetu ambayo itakuwa ni 60. Okay. So hapa tumeweka sell limit ambazo zipo mbili. Ya kwanza ni kupitia hii support ambayo ilitengenezwa hapa. We were expecting a third candle to close above hii hapa na kwenda kwenye optimal trade entry, lakini haikuwa hivyo, tukapata swing nyingine, a strong candle rejected, kisha ikarudi juu, hoping kwamba hii itakuwa ndo swing low yetu. So tukachora Fibonacci yetu na kupata optimal trade entry nyingine ambayo ni kuanzia hapa mpaka hii 80.
So ngoja tu play out tuone vile trade ilienda. Tuitoe na hii pia tuitoe ili tuone vile itafanya. Okay, imekuwa activated hii trade, ila ile entry yetu ya juu haijaguswa bado. Okay, na trade yetu imeishia hapo. Take profit hit 1:3. Okay, so I hope kuna mwanga ambao unaupata. Natamani sana tusimalize mwaka kizembe, yaani sitamani sana hichi kitu, yaani natamani wote, hata kama basi tusipofanikiwa kutengeneza hela, basi tufanikiwe kupata ujuzi ambao utatusaidia sasa kuwa na consistency which will help us to make money, kwa sababu najua emotions zina take over, hasa hasa pale unapokuwa unaanza kwenye hii biashara ya forex. Utachoma choma account pale, lakini kama kweli unaheshimu hii biashara, naomba unisikilize, fuata sheria, fuata mbinu ya kutengeneza mkakati wa kulinda mtaji wako. Have a proper risk management. Jua ni kiasi gani unapoteza kabla hujaingia sokoni, ni muhimu sana. Na ikiwezekana, wakati trade inaendelea, tafuta namna ya kupunguza ile risk ambayo umeirisk kwenye soko. Kama umepanga ku risk 2%, basi hakikisha unamaliza umepoteza 1.5% au 1% endapo trade itaenda opposite na unapotarajia iende. All the best guys, I love you so much, na natamani sana tufanikiwe kwa pamoja. Uhuru wa Kibunda is real na tunaweza tukafanikisha. Mwaka bado una miezi ya kutosha. So let's get this money, let's create a disciplined mindset ili tuweze kupiga hichi kibunda. Peace out.